Senior Dave TV.
Yes, my great fans, how are you? God is good all the time. So guys, ebu director kwanza mulika pale before niongee. So guys, tulikuwa tunaenda shughuli zetu na director. In fact tulikuwa tu harakati ya kwenda kusanitize. Yeah, unajua sasa uzuri wa hii kazi yetu, kila pahali tuko kazi. So the moment tumefika hapa na director nikamwambia, bro, wacha kwanza ni jaribu tuone hawa watu kama ni watu ambao wana date ama kama ni mtu wa nduthi, maybe wanagoja kitu hapo ndio waende. So nikaambia director, since this is our work we have to tukae hapa. Director unasema tuende wapi? Hatuendi. Mimi siwezi kubali. Hebu ona, hey bro, hawa ndio unasema ati wanangoja mama yao. Si unaona amemshika? Hiyo umemulika. Msichana ameshika jamaa wa nduthi. So there must be something going on. So guys, nataka nijue kama hawa watu nitaenda kuwa sanitize ama kwanza nitaacha kuwa sanitize. Mnaonaje? Should I sanitize them? Director?
Yes.
Ama niende niwasanitize pale.
Ataitikia kusanitiziwa na mwanafunzi?
Si unaona? So guys, nataka mniambie hawa watu ni hebu ona, ona. Jamaa wa nduthi anamuonyesha huko chini. Cheki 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 cheki. Ai. Cheki. Ah, hawa ni wapenzi, baby, baby, baby wangu. Kai kai kai.
Hawa tu sanitize hawa.
Hawa lazima tu sanitize. Hawa lazima tu sanitize. So guys, I hope you can see vile mambo inaenda huku. Si mnajionea? Si mnajionea watu wangu? I hope you can see vile mambo inaenda. Mambo inaenda namna hiyo. Si mnajionea? Msiseme oh sijui nini, sijui what. Yeah, so guys, huyu ni mtoto wa shule ameanza kuhug jamaa wa nduthi nikiwa hapa, si ndio? Let's see, acha tuone. So guys, mi nataka mniambie, is this good ama tuachane maisha ni yao? Lakini hatuna shida. Haja yetu ni nini? Haja yetu ni nini? Ni kuwa sanitize tujue kama sisi hatunaga shida na watu ambao wana date. Hata kama ni watoto tukipata wana date, hatuna shida na wao. Ile kitu tunakuanga shida nayo ni mkuwe mnadanganyana, si ni kweli? Eh? Ukuwe like unadanganya mtu unampenda humpendi. That's the only problem we usually have it. Eh? Na hiyo ndio inafanyanga hata tusikie vibaya. So guys, kama ni ukweli hawa watu wanapendana, let us see by action, right? Hmm? Ama ni aje?
Kweli.
Yeah, so guys, I think itabidi kwanza tuone kama ni watu ambao wana date ama mambo iko namna gani. Yeah. Hmm? Director.
Huyu ni mtoto wa mtu.
Hmm? Unaona na hug hug ama ni my brothers na sister. Unajua pia tunaweza ibika sana.
Aje.
Tukiwa tumekaa hapa alafu unapata
Ndio huko.
Mm. Mm. Mm.
We?
Mm. Yes, so guys, I hope you can see what is happening. We have to investigate tujue kama ni watu ambao wana date. Hebu ona jamaa nduthi vile ana point msichana. Ona. Anamwambia tuende. Msichana hataki. Unaonaje? Ama kwanza nitoke niende nijifanye fanye. Hata naweza enda niwaulize kama wanajua mechanics hapa. Si ndio?
Lakini usiwaambie story ya Judas Investment.
Sitawaambia. Acha kwanza. Ndio ukitaka vizuri, acha nifike hapo. Niwaambie. Wewe acha hapo, wewe acha hapo. Habari zenu? Niwaulize. Naweza ongelesha dakika moja, acha nikuje. So guys, habari zenu? Naitwa Dave, eh? Nimekuja hapa na gari na nilikuwa nauliza kama mnajua mechanics hapa.
Mechanics.
Kuna mechanics mnajua tunaweza
Labda na huku juu ama urudi na huku umetoka.
Okay. Ama nirudi na huko. Sawa sawa. Sawa basi. Nilikuwa nadhani mnajua because gari yangu imekwamia hapa. Imeharibu chuma hapa na inafaa itengenezwe.
Sasa hii kwa mbali sana.
Okay. Unaweza nipeleka?
Bana, kwa sasa hii nataka tumalizane na huyu madamu Ami.
Oh, sawa sawa. Okay, thank you. Okay. Acha nijaribu kusimamisha mtu. Eh, mzee. Kwaje? Eh?
Gabio.
Unaitwa nani?
Naitwa James.
Uko na ID?
Nimewasha nyumbani.
Mzee, unataka kwenda ndani?
Eh?
Unataka kwenda ndani?
Juu ya nini?
Mbona una ID?
Kazi yangu sio ya kuenda na ID.
Ni ya nini?
Eh?
Eh. Kazi yako ni ya nini?
Nafanyanga kazi gumu kwa Kwale.
Eh.
Eh.
Unafanya kazi gumu kwa Kwale?
Eh.
Unafanya kazi gumu kwa Kwale na huna ID?
Eh. ID niko naye lakini kubeba.
Uko na watoto?
Eh.
Wangapi?
Watatu.
Eh, wanasoma?
Eh. Ah, wamemaliza.
Walimaliza?
Eh, wamemaliza.
Thank you.
Mani.
Sasa ndio tunalea.
Eh?
Sasa ndio tunalea sisi.
Eh, wamemaliza.
Eh.
Eh.
Sawa sawa mzee.
Unataka kunipa lift?
Hapana, hii imeharibika. Tutaongea kesho. Yes guys, eh. Cheki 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 jamaa, cheki jamaa. Jamaa ameniambia kwanza amalizane na mtu wake. Cheki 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 cheki. Eh. Nilikuwa nataka kuwa sanitize nikasema wacha nitulie kwa sababu naona tuko kwa kichaka, si ndio? Ama mnaonaje mafans? Eh?
Ona, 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 ona.
Oh my Jesus. Eh?
Mi 2025 sijapewa kama hiyo.
Ona, ona, ona. Jamaa namwambia tupande. Eh? Cheki cheki cheki. Unaenda wapi? Kama ameenda.
Kai.
Eh?
Sasa tafanya nini? Umewambia gari imeharibika ama tuwafuate? Si ni chuma.
We, Wameenda.
Hawa wameenda. Tukati.
Acha, unakati nini? Nikufuata pole pole. Unajua sasa nimeenda kuambia gari imeharibika kwa sababu gani? Ndio wasikose kufanya mambo yao wakidhani maybe nawachunguza, una get? Inaitangwa akili.
Kili mtu wangu.
Umeshika? Kikuwa mjinga, hii Nairobi huwezi pata unga. Umeshika? Sasa hii hata watu waone. Eh?
Eh.
Sasa hii hata watu waone.
Ona venye anaenda kwa amemshika. Ona.
Kai, anamshika. Chunga chunga wasione hiyo nini. Eh? Chunga wasione hiyo nini. Wanataka kwenda wapi? Ficha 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 kamera bro. Weka GoPro, weka GoPro. Washa GoPro. Ah, weka, wamewasha. So wameenda kwa forest eh?
Eh. Ai.
Aki wameingia kwa kichaka kai. Sasa bwana wasichana maana wanafanyiangwa hivi. Kwa nini wanafanyiangwa hivi? Oh my God. Ama ni njia iko hapo mister?
Hapa hakuna njia.
So hakuna njia.
Hakuna njia.
Alizwa.
Sioni njia.
Oh my Jesus Christ. Oh Jesus.
Labda ikiwa njia yao wamejitengenezea, wamezoea.
Hata kuna huyu jamaa pia tulikuwa tupatana na yeye ananipigia simu mingi sana anaitwa Yuzi. Oh my God, huyu ni msichana. Eh, mimi nakwambia nishafika bana. Mimi saa hii pahali nipo nimekutumia location. Kuja nayo. Utaona gari yangu tulie hapo niko safe. Kuna watu nafuata hapa.
Ah, unakuja mafuta wapi?
Nasema kuna watu nafuata hapa. Kuna watu nafuata hapa ambao nataka kwenda kuwa sanitize eh.
Oh, sasa nakwambia mimi niko Muthaiga, Muthaiga. Kisafiri class.
Mimi niko set saa hii hata tunaongea na wewe unaweza salimia mafansi hapa.
Oh, habari ya mafans, muko chonjo kabisa.
Ehe.
Watu wafuatwe.
Eh, waambie
Sasa ndugu yangu nataka uniambie from hapa nikuje aje?
Nimekutumia location utaona gari yangu ya red ukifika hapo.
Okay, sawa, wewe nitumie.
Sasa ndio nakwambia nilikuwa nakuja tupatane, lakini kwanza nikapata kazi bana.
Eh?
Si unajua kazi yetu lazima tunafanya.
Eh, bado lazima.
Eh.
Eh, sasa wacha wewe nitumie tu location nikuje mwenyewe tusiambie mafans.
Okay, sawa sawa sawa, asante, asante.
Asante. Okay.
So guys, huyu anaitwa Yuzi Comedian. Tulikuwa tunaenda kupatana na yeye. Kuna kazi alikuwa anataka nimsaidie. So, director, kuja kuja kuja. Usikuwe na stress bro. Guy, yani hao watu bro, yani waliamua tupeage kazi kutupea. Eh? Waliamua tupeage kazi kutupea. Ama kwanza tusanitize hao bro.
Hii ni kapo hii.
Eh, si ni kapo.
Hii ni kapo hii.
Ndio na maana napenda kutembea saa hii masaa. Hii masaa ya asubuhi hii.
Hii ni kapo hii.
Yaani badala mtoto aende shule. Leo ni Monday, ni saa 5 ya asubuhi. Ni sawa, twende tu. Chunga chunga, sitaki ukufe bro.
Kikufa na hii miaka utajionea. Sio gari iko safe hapo? Yes. So guys, you know it is good, we usually try to sanitize these people, man. We see whether they are cheating or what, si ndio? So director, mic iko sawa?
Mic iko sawa.
Sawa, kuja. Director.
Yes.
Kwani wameenda wapi? Are you sure those are the people? Kwani wameingia wapi? Director.
Yes.
Wanaweza kuwa wapi? Hebu mulika huko juu. Kwani wameenda wapi? Mulika, mulika hapa. Kuna watu naona. Chunga nyoka bro. Lakini hapo nduthi haiwezi ingia. We? Bro. Kwani wameenda wapi? Ama ni kuna njia hapa?
Hao ni watu kweli?
Hii inaweza kuwa turudi. Kama hakuna watu, twende. Ama ni njia maybe.
Ama tufuate tuone.
Kwanza turudi bro. Si hapa sioni kitu ama? Hii ni kama ni njia. Twende. Hivyo ndo kazi. Tulikuwa tumedhani tumeangukia kazi, lakini tuna bahati. Ama unaonaje? Ama tufiche kwa ile mtu?
Si twende tu mpaka ukipanguza viatu.
Kidogo. Kuja, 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 kuja uone. Kai. Buda, iko ndani.
Land here. What are you doing in my land? What are you doing in my land? What are you doing in my land? Msichana, umetoa nguo kwa shamba yangu. Kuja hapa. Umetoa nguo kwa shamba yangu. Umetoa nguo kwa shamba yangu. Mko na kichwa mzuri nyinyi? Do you have a headache? Do you have a headache?
Yes.
Yeah? Do you have good head?
Ndio.
What are you doing in my land? What are you doing in my land? What's your name? Buda, what are you doing in my land?
Hapana.
Eh, msichana, unakuja kwa shamba yangu unatoa nguo kwa shamba yangu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unajua the owner of this land? Do you know the owner of this land? Unafanya nini hapo basi? Bro, what are you doing this land?
Tusamehe tu, tusamehe.
What are you doing in this land? Do you know that you are polluting the environment?
Yeah.
Yeah?
Yeah. Tusamehe. Tusamehe.
Wewe. Unaitwa nani?
Naitwa John.
Unaitwa John. John, uko na kichwa mzuri?
Eh, niko.
What are you doing in my land?
Tumetulia.
Do you know this is my land?
No.
Yeah? Mnafanya nini kwa shamba yangu? Kuja hapa msichana. Mpaka ulikuwa umetoa nguo, skati yote ilikuwa chini. Yeah? Ingia hapa. Unataka kuhepa?
Hapana, siwezi hapa.
What are you doing in my land? What are you doing in my yard? What are you doing in my land? Nauliza swali moja. Shamba yangu mnafanya nini hapa? So ni nyinyi mumekuwa mkiterema huku, mnaterema terema huku ni kama ni kwenu eh? Mko na shamba?
Tusamehe tu.
Mko na shamba nyinyi? Hamunanga shamba? Eh? Uko na wazazi? Uko na wazazi? Hawananga shamba? Kwa sababu hawakutafuta ile wakati walifaa kutafuta. Unasikia? Mimi wakati natafuta vitu zangu mnakuja kuharibu eh?
Hapana.
Eh, nani ametengeneza hii njia? Hii njia inaenda wapi? Eh? Hapana, hapana. Hii njia nani alitengeneza? Nani alilalisha hii majani? Unajua majani hii ng'ombe zangu hukula. Eh? Kimani. Wĩtagwo atĩa?
Kwa John.
Eh, John kumako. John kumako. Uko na kichwa mzuri?
Eh.
Eh?
Eh.
Uko na kichwa mzuri kabisa? Msichana, lala hapa chini. Lala hapa chini lazima nikudiscipline. Lala chini nimesema ulale. Lala chini. Lala chini.
Nisamehe.
John, lala chini. John.
Nisamehe.
John.
Tusikie tu.
Umekunywa bangi mpaka haujielewi, si ndio?
Hapana.
Eh? Unakunywa bangi?
Hapana.
Ebu fanya mifuko yako hivi nione kama uko na bangi.
Haina bangi.
Msichana, nimesema ulale hapa chini.
Haina bangi. Haina bangi.
What are you doing in my land? Do you know this nikiwapeleka pale mutaozea ndani?
Eh.
Yeah? Do you know this is very bad? Why are you polluting my environment, you kaka?
Huyu hapana.
You bullshit man.
Nimekuja leo hata sijai kuja tena.
Eh. Si wewe niliambiwa na msichana wangu unaonekananga hapa kila siku.
Hapana, si mimi.
Eh? Nani ametengeneza hii njia?
Huyu si mimi.
Eh?
Hata hii yangu ni unaona.
Msichana, unaletango hapa?
Hapana, ni leo tu tumekuja.
Ehe. Sitaki ujinga, unasikia? Nataka uongee ukweli. Sawa? What's your name?
Mary.
Unaitwa Mary. What's your name?
John, John.
Eh, John Te. Eh. Johnny.
Eh.
Wewe Mugikuyu?
Eh, eh.
Wewe ni kabila gani? Unafunga nini? Hey, ama yaani nauliza swali na hutaki unafunga nini?
Nafunga skirt.
Nani alikuwa amefungua?
Ilikuwa imefunguka.
Ongea ukweli. Ongea ukweli. John Te. Hii duthi unajua utaiendea police station.
Hapana, hapana. Nisikie tu kwa leo, nisamehe, nisamehe.
Acha nichukue funguo zako, sitaki ujinga, unasikia? What are you doing here? Yes? Msichana, kichwa yako iko na maji ama ni akili? Eh? Nani alikuwa amefungua hiyo dress?
Ilikuwa imefunguka.
You have to talk the truth. Sawa? Nani alikuwa amefungua hiyo dress?
John.
Ni yeye alikuwa amefungua? Mm. Aha. Alikuwa anatoa nini?
Tusamehe mkubwa.
Nataka unijibu ukweli.
Tusamehe mkubwa.
Si unataka nikusamehe? Utajibu kweli kile kitu nakuuliza?
Nitajibu.
Ama unataka nikuwekelee chupa mbili?
Ndajibu, ndajibu.
Aha. Alikuwa anaangalia nini?
Alikuwa ananitoa panti.
Alikuwa ametoa? Eh? Akaifikisha wapi?
Hapa kwa mguu.
Eh? Wapi?
Kwa mguu.
Kwa?
Hapa hivi kwa paja.
Oh, ni alitoa panti akaifikisha kwa mapaja. John, ulikuwa unatoa panti juu ya nini?
Hapana. Tuwe na mtoto.
Let me call police then.
Hapana, tusamehe mkubwa.
Mbona hutaki kuongea? You have to speak the truth.
Wewe useme ukweli.
Nitaongea.
You have to speak the truth.
Yeah.
Mbona hutaki kuongea?
Hapana, nitaongea.
Mbona hutaki kuongea?
Oi, nitaongea, nitaongea, tusamehe.
Utaongea?
Mm.
Eh?
Yeah, nitaongea.
Nimesema aje? Lazima uongee ukweli, unasikia?
Ndio.
Jonte.
Yeah.
Jonte, kichwa yako iko na nini?
Kuna akili.
Ulikuwa unatoa panti ya nini? Okay, sawa. Officer.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe na uongee mkubwa, Tusamehe.
Leta gari hapa chini. Nimepata nyang'au zingine hapa zinaleta ujinga.
Unasema ukweli.
Hata nataka wawekwe ndani kwa sababu naona hapa kuna mtoto wa shule na unajua hiyo ni makosa. Mtoto wa shule yako hapa na unajua hiyo that is that is defamation.
Na wewe useme ukweli. Si useme ukweli wewe, unafanya matango ajue.
This is rapist. Yes. You know it's very bad, officer. You know you should come here right away. You arrest this student here.
Nitafanya matango ajue na wewe useme Unataka kunifaa wewe.
You know you have to talk the truth. Eh?
Watakunyang'anya pikipiki na mimi nitakosa kwenda shule.
Officer.
Unafanya waambie mama yangu wewe useme ukweli.
Are you in the station? Kwa sababu naongea na officer Kiprono ananiambia hayuko area. Kiprono Junior, si unajua mimi nakuanga senior.
Sasa wewe useme ukweli utafanya tushikwe.
Oh. Haujawahi elewa?
Wewe useme ukweli tutashikwa.
Mimi wananitaka Kiprono Junior, Kiprono Senior. Sasa kuna wasichana nimepata hapa, msichana wa shule.
Useme ukweli.
Uko na miaka ngapi wewe?
Useme haki anasema
Uko na miaka ngapi? Jibu swali.
Sema ukweli.
Uko na miaka ngapi?
17.
17 years eh? Ako na 17 years eh? Unaweza ukaandika hiyo ombi mbio mbio, ofisa utume Junior Kiprono akuja nayo hapa tafadhali. Nitafurahia sana kwa sababu huyu msichana huyu lazima akaozee ndani na huyu kijana yake hapa.
Hapana.
Eh?
Hapana, hapana. Unataka aje tusaidiane?
Mimi nataka ehe. Oh, gari ina okay, sawa sawa. Ukifika wacha nikutumie location saa hii ukuje. Muko na ngapi basi? Muko na ngapi? Muko na ngapi?
Madangu atajua na
Muko na ngapi? Uko na ngapi wewe? Unataka kupea ofisa sukari ya pesa ngapi?
Labda tupigie mama yako.
Unataka kupea ofisa sukari ya pesa ngapi wewe?
Nipigie mama.
Upigie mamako? Hauna pesa? Wewe uko na pesa ngapi za kupea ofisa sukari?
Niko nimedhokoma anchwani.
Uko na kichwa mzuri kijana?
Hapana.
Eh? Wacha mnaenda ndani saa hii.
Hapana, anasema ukweli. Anasema ukweli. Sio usema ukweli utafanya mamangu ajue.
Panti ulikuwa unatoa ya nini?
Tulikuwa tuna have sex na yeye.
Ulikuwa mnafanya nini?
Kwa tuna have sex.
Hey. Wewe unajua hiyo ni makosa vibaya sana, una have sex na kijana wa dudu.
Tusamehe. Tusamehe, nitarudia tena.
Hautarudia tena?
Nimemwacha kutoka leo. Oh, guy.
Umemwacha kutoka leo? Uko na kichwa mzuri kijana?
Wewe unataka kuniacha na niko na mimba yako. Unataka kuniacha na niko na mimba yako.
Unaenda kusikia venye
Mimi nataka mniambie ukweli. Msichana. Sina ubaya na nyinyi. Mnataka niwapeleke ndani?
Hapana.
Hapana, usitupeleke.
John, unataka kwenda ndani?
Hapana.
Kama hutaki kwenda ndani, nataka tuongee na muongee ukweli, sawa?
Ndio.
Wacha niondoe hiyo sauti ya Kiprono, sawa? Kwa sababu mimi nikikuwa mkali mnaenda ndani na mnaozea huko, unasikia?
Sawa.
Hiyo naiandika, naiandika rapist, naiandika defamation, naiandika kuendesha nduthi bila license, kuendesha nduthi bila insurance, na inakuwa utaozea ndani wewe miaka yako yote.
Ukinipata tena nisamehe leo.
Ama unaona aje ofisa? Eh? Ofisa mwenzangu? Ama utapiga bunduki hii kijana?
Hapana, usitupige bunduki.
Hapana, tena hapa.
Usitupige bunduki, hatutarudi na
Mtaenda na yeye mimi.
Hii tukienda ndani kijana, nakwambia hii nakuandikia mambo mingi, nakuandikia rapist, nakuandikia defamation, nakuandikia kukula mtoto wa shule na mambo mingi sana nakuandikia mimi.
Hapana, Hapana, hapana.
Unasikia?
Oi, hapana.
Unanielewa?
Oi, nisamehe tu.
Unaona aje?
Na hata environment pollution.
Hapana, nisamehe tu mkubwa. Oi, munene.
Uh-huh.
Ilikuwa leo hata sijui nimekuja aje hapa munene mwana.
Tunasema nini?
Hata sijui nimekuja aje hapa. Ni wewe ameniambia tuingie hivi.
Wewe mimi na wewe nani kaliambia mwingine tuingie, wewe usiniekelee.
Unasikia venye nasema? Kitu mimi sipendi, sipendi ujinga, sipendi nini?
Ujinga.
Wacha nitumie huyu officer.
Hapana.
Hapana, usimtumie. Tusamee haki, usimtumie. Tusamee, usimtumie haki.
Wacha nimtumie sana.
Ah, tusamee, tutarudiana tena.
Itakula nyasi sijali.
Tusamee. Tusamee haki, usimtumie.
Mimi nataka basi muongee ukweli, sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Mary, sitaki unipigie magoti, mimi si Jesus.
Yes.
Sawa? Sawa. Naitwa Senior Dave, eh? Wewe unaitwa nani?
Mary.
Mary. John, hebu amuka hapo.
John, nataka nijue tu ukweli. Mimi sitaki niwapeleke ndani.
Nakwambia.
Lakini na mimi napenda watu wasema ukweli. Director wakae hapo. Napenda watu wasema ukweli.
Ukweli.
Utasema ukweli?
Nitasema ukweli.
Ile maneno yote nitakuuliza. Alikuwa ameingiza?
Eh.
Ametoa ndani? John, ulikuwa umeingiza?
Nilikuwa kidogo.
Kama ni hivyo ni ukweli. Sasa napendanga watu wanaongea ukweli hivyo. Ni sawa?
Sawa.
Naitwa nani?
Naitwa John.
Mimi naitwa nani?
Senior.
Senior.
Senior Dave. Sawa.
Senior Dave.
Kujeni hapa. Kama Kiprono Senior, sawa?
Sawa.
Unasema tukae wapi mkubwa? Kujeni hapa. Mimi nataka ile kitu mtaongea hapa ikuwe ni kitu ya ukweli.
Tutakwambia ukweli.
Bila kudanganya, bila kupendelea.
Yeah.
Na mimi mkiniambia ukweli nitawaachilia na mtaenda Si ni kweli?
salama. Yeah.
Nataka kwanza usalimie watu pale. Salimia watu nyumbani pale.
Hi. Mimi naitwa Mary.
Mary nani?
Niko na hapa Mary Muthoni. Niko na hapa na chali yangu.
Huyu ni chali yako? Okay. Na wewe unaitwa nani? Salimia watu pale na uwaeleze vile unaitwa, vile umetoka, unapelekaga nduthi, uko na experience ya miaka ngapi?
Oh, hi, naitwa John Mwangi. Niko hapa na huyu girlfriend yangu. Mimi nambebaga na nduthi. Nimembeba karibu mwaka tunaenda sasa na yeye tuko tu pamoja.
Umeendesha nduthi miaka ngapi?
Niko na miaka kaa 3 na hii nduthi.
Uko na license?
Eh, niko na license.
Okay, na insurance?
Insurance iko nayo kwa hiyo.
Nduthi ni ya loan ama ni ya nini?
Ilikuwa ya loan lakini nilimaliza loan.
Ulimalizia? Okay, sawa. Mimi nataka sasa tuweze kuongea ukweli. Sijakuja hapa niweze kuwafilisha ama niwaumize moyo.
Yeah, asante.
Mimi naendanga nikizunguka hivyo mmeona. Na mimi mostly huwa nazunguka kwa vichaka, kuangalia vichaka vile ziko. Kwa sababu kuna nyoka fulani huwa tunatafuta zinaitwa cobra. Na mostly hupenda kukaa place kama hizi. Mnaelewa?
Yeah.
Na nyinyi muko na bahati sana kwa sababu kuna nyoka tumeshika pale na ilikuwa inakuja hapa kuwakula. Si mseme haleluya.
Asante. Yeah, asante.
Si huyo ni Mungu?
Ni Mungu.
Si nimefanya msikuliwe na hiyo nyoka. So mimi nataka mjue mimi ni rafiki we.
Umetusaidia. Ni rafiki yetu.
Ndio sawa? Lakini kitu naomba ni tuongee ukweli.
Ndio.
Bila kudaga.
Kudanganya.
Huyu ni nani kwako?
Ni boyfriend wangu.
Mlipatana aje na boyfriend yako?
Tulipatana nikienda shule. So mama alikuwa ananipea, alikuwa anampeanga kwanza yeye do za weekly, ananipeleka hadi shule na ananirudia. So ikafika pali akakuwa rafiki yangu. Then akaniambia nisikuwe nikilipa transport, but atakuwa akinileta. Nikadanganya mom, mi nataka kuchange mtu wa nduthi ndiye anipeange hizo pesa, nijiekee mwenyewe juu huyu boyfriend wangu atanibebanga bure.
So swali lenye nataka kuelewa vizuri, huyu mlipatana na yeye through your mom.
Yeah.
Ulikuwa unaenda shule na motorbike, ulikuwa unabebwa na nani by then?
Ni yeye ndiye alikuwa ananibeba.
Oh. Ndio kuja kuambia your mom unataka sasa akupeange pesa unabebwa. Ulikuwa unabebwa na mtu anaitwa nani?
Oh, nilikuwa nabebwa na Kariuki.
Kariuki. Oh, Kariuki sasa akaachishwa kazi ndio sasa upeange huyu kazi. Na sasa ndio ifikie ni wewe kumpeaga kazi, ni nini ilifanya sasa umpeange kazi ama utake kumpeaga kazi?
Before nianze kumpea, si mara ya kwanza nilikuwa namlipa. There is a time mama hakuwa anaenda job, so hakuwa na doa ya kunilipia transport. So nikamwambia, nilikuwa naambia mtu mimi sina do, but ananibeba tu hivyo.
Oh, nakubeba. Ni sawa tukiongea. Ai, nataka uvae nguo za shule kwa sababu si ni unajua hizo nguo si ni zako. Vaa nguo za shule bro. Wewe ni nini ilikuvuta kwa huyu msichana? Alafu hiyo sweta ya shule sitaki rogo. Uiweke ni kama umeiweka the other opposite. Sitaki tuharibie shule jina na wewe ni uko na makosa maybe.
Msichana alikuwa customer yangu.
Yeah, shule haina makosa. Eh?
Huyu msichana alikuwa customer yangu. Wakati nilikuwa nimezoea kubeba kutoka huko kwao nyumbani. Tunajuana tu juu tunaishi tu pamoja.
Yes.
Najuana na wazazi wake. Akajua nina nduthi, nikaambiwa nienda nabeba hiyo asubuhi juu mimi na leo nabeba usiku. Sasa asubuhi juu anaenda 5, niko on bado.
Yes.
Nampeleka shule. Hivyo tunaenda tukijuana, kuja wakati hana pesa na mimi nambeba bado. Tukaenda hivyo tumeingiza feelings za mapenzi. Tukajuana, akakubali. Akakuwa girlfriend yangu. Hata simlipishagi sasa mimi.
Oh, haumulipishangi. Ni nini hasa ilifanya umbebange free of charge?
Yaani ni tu venye tu na tukapendana tu na yeye, unaona, juu si msichana na mambo mingi, ametulia. Sasa ndio unaona hadi tumefika mahali umetupata hadi hapa. Sasa leo hakuenda shule, nikamdanganya nitampeleka outing hivi ndo.
Yes.
Nikamleta na hapa hata sikuwa najua ni kwako.
Officer umekuja?
Huyu hapana, huyu. Tusamehe.
Officer umefika?
Tusamehe tu.
Kuja, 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 kuja tushike hawa.
Kila kitu tu, tusamehe tu.
Eh? Unaona officer amefika hapa?
Tu atusamehe tu.
Eh?
Man.
Officer. Napata hawa watoto wa shule hapa na kijana sijui wa boda boda.
Hapana, hapana.
Waende ndani.
Kijana, ni nini unafanya na mtoto wa shule?
Hapana, tulikuwa tumekuja kutembea.
Eh? Unafanya nini na mtoto wa shule?
Oi, hapana, hapana.
Eh, unafanya nini na mtoto wa shule?
Nisamehe.
Eh?
Nimemuelezea huyu 22.
Una miaka ngapi? Eh?
22.
22.
Eh, imagine.
Una ngapi?
Waende ndani ama unaonaje?
Oh, samehe.
17 years na 22 years.
Imagine.
Wewe huyu ni wa 22 years kweli?
Eh?
Huyu mtu inakaa 30 years.
Ila kaa hata iko na 35.
Yako ako wapi?
Imebakisha tano iende.
Ako nyumbani wapi? Huku. Kijana ni nini?
Lakini officer, kwanza before tuwaulize maswali mingi, nimewaambia waongee ukweli. Kama wanataka kusaidika waongee ukweli.
Ukweli.
Na sasa tumefikishana, huyu akiniambia ile kitu ilifanya aanzage kubeba huyu free of charge.
Ehe, akasema nini?
Anataka sasa, nataka wasimame watueleze kwa upole, watuambie ni kwa nini.
Simama.
Hapana.
Ah, sema. Anza kuongea kama redio.
Waanze kuongea. Sawa?
Huyu ni rafiki, tulijuanaga tu kama marafiki.
Ah, anza kuongea kama redio.
Unaona? Mimi nabeba na nduthi. Kwa shule wanatokeaga hapo wanatafuta mtu wa nduthi nini. Sasa nilikuwa naonaga huyu, unaona?
Yes.
Sasa wakati nilikuwa nabebaga mama yake huko shule, nikimpeleka huko kazi, ikafika mahali akaniambia nitakuwa nambebea mtoto wake, naenda na yeye.
Okay.
Tukajuana na yeye.
Ni ukweli.
Sasa tukajuana na yeye. Kuna wakati alikuwa anakuja hata hana pesa, mimi sina shughuli juu unaona ni msichana mpole nini. Hadi akakuwa girlfriend yangu, unaona. Sasa leo ndio tumeongea na kasimu juu nilikuwa nimemkopea kasimu, nikamkopa, hata tujamaliza kulipa, namlipia tu mdogo mdogo, unaona.
So mkaongea na simu mkuje hapa kwa
Tupatane, nimpeleke mahali tu. Hata siku anasema ni kwa watu hapa, unaona.
Yes.
Tukajipata sasa ndio mmekuja mmetukuta hapa.
Sasa nikuulize, huyu mtoto unajua ni wa shule?
Eh,
Unajua ni miaka ngapi unaweza shikwa?
najua sana kwanza. Najua maisha inaharibika.
Eh?
Nataka sasa tuwapeleke pole pole. Sitaki waende ndani. Nimewaambia wakiongea ukweli, mimi hatupigani.
Tusamehe, tusamehe.
Si wanasema wanapendana?
Wanapendana.
Bora tu msema ukweli tupata ni ukweli.
Ni ukweli.
Ndio.
Sisi tukipata ni kweli mnapendana bila kudanganyana, hatuna shida.
Kweli.
Sawa? Na in fact, wacha niwaambie, tunapeananga pesa. You are very good people. Nitawapea 10,000. Sawa?
Asante.
Lakini before tufike kwa pesa, nataka nijue ni ukweli ile mambo mnasema ni ya ukweli. Sasa umeniambia pale wakati nimekupata alikuwa ameingiza.
Nilikuwa ameingiza. Ya sana le. Yaani kijana hurumi.
Ni kidogo tu, ni kidogo tu.
Hurumi.
Oi, ni kidogo tu. Nisamehe tu, ni kidogo tu ndio kubali.
Unajua hurumi mtoto ya shule.
Alikuwa amekubali. Oi, kidogo tu nimejadiliana.
Mama yake anajua unambebanga free.
Hapana.
Hajui anything. Hapa naona ikichemuka.
Sasa ile kitu iko hapa ni madamu, nimeona anaongea ukweli.
Hapana.
Hata huyu anaongea ukweli. Sasa mimi nataka tuache kidogo. Si mnasema mnapendana? Wacha basi mama yako aone unapenda mtu wa Ni sawa?
Waduthi.
Hapana.
Hautaki aone?
Hapana.
Utaki aone kwa nini?
Na utamwambia maneno matamu basi.
Si uongee?
Atanifukuza.
Atakufukuza. Unataka ambie nani maneno matamu huyu?
Nilikuwa nataka waambiane maneno matamu tuone hiyo mapenzi yao iko na kiwango gani.
Sana le.
Wacha tuwapee nafasi ya Ni sawa?
Haya, haya.
Utamwambia maneno matamu?
Nitamwambia.
Na wewe utamwambia maneno matamu?
Eh, niko sawa, niko ready, niko ready kumwambia mimi.
Si officer tujipe kidogo kwanza kando kidogo. Mwambie maneno matamu na mpeane haki kama mnapendana, sisi hatuna shida.
Kai, baby, oi, mambo gani hii babe?
Babe, tunaona kenye unatufanyisha sasa.
Ile ni uongo.
Hapana, sikudanganyi man.
Mi nakupenda.
Mimi sijali hii ngoli tunasukumana nayo venye iko, unaona, sikuachilii hadi tukienda kwa madhe, wewe akikufukuza nitakaa na yeye, unaona.
Sasa hii ni maneno gani tunaleta? Sasa tunaona ningeenda shule singekuja. Ah, mingi stori za kufukuzana ndio hapana.
Hapana, mimi nitaishi na yeye, iko tu sawa, mimi nakubali, unaona. Oh, usikasirike mbebi wangu man, kai, wacha kasirika, oh, usikasirike.
Sitaki hizo story. Sasa itakuwaje? Usikii mimi nakupenda.
Sijali man, hata mimi nakupenda tu sana.
Hata venye wanasema huo sijui ni mtu wa nduthi sijui ni nini, siwezi kuacha.
Hapana, kweli kweli, mimi nakubali, mimi nitakalea hadi tukizaa, usitoe.
Si unajua niko na boli yako. Mtu usinipende. Mi siwezi toa chance.
Ni yangu tu, hata hizo shida tutaiondokea.
Tupendane tunatukae hivyo wawili hadi mpaka.
Unaona? Kubali na I love you so much.
Love you too.
Umemaliza?
Yeah.
Okay. Mimi nataka tu waseme uko.
Kweli.
Sasa niwaulize kwa hii mapenzi yenu ni challenge kama zipi mnapitia kwa hii relationship? Ama hamjui challenge?
Tunajua challenge zenye napatana nazo. Sasa kama huyu anakasirikaga sana venye nabeba wasichana nini, unaona, anaona tu ni kama tu nataka nimwache, unaona. Na mimi simuachi, mimi ni venye nabeba niko nafikia tu pesa.
Okay, vizuri. Nataka pia
nafikia pesa ndio niongee na ndio niweze kumulisha vizuri, unaona ako na mimba yangu na sitaki atoe hadi mamake, hadi sitaki mamake ajue. Hadi nyinyi msitu, unaona. Mimi nitakubali naye.
Madamu, ulisema uko form?
Uko form 3.
Uko form 3. Uliingia form 3 lini?
Last week.
Last week. Mlijuana na huyu lini?
Tulijuana naye nikiwa form 2.
Term?
Term 2.
Term 2. Ni challenge kama zipi unapitia kwa hii relationship?
Yaani saa zingine naweza taka kuwa na yeye, nampata ako busy, ananiambia ako kazi hadi majioni ndo tunaweza patana, na tena hiyo majioni mama anaweza kuwa amekuja. Sasa itakuwa ngumu tupatane.
So
Na shule una perform ama unafikiria nduthi?
Hapana, na perform.
Eh?
Na perform.
Na perform.
Unashikaga grade gani?
Shikanga C minus.
C minus. Unajua ungekuwa ufikiri mtu wa nduthi ungekuwa B plus. Si unajua hivyo? Hata hii si unajua hivyo?
Lakini mfikirie kama unampenda.
So wewe unataka aje muendelee na mapenzi ama usome? Kisha umana sahi. Umeona huyu? Atakupeleka mbio ushangae. Eh? Ongea naye mzuri.
Ndio ofisa, usitupeleke mbio.
Okay, kama hutaki niwapeleke mbio basi mimi nataka nikuulize.
Nitaongojea asome.
Uko sure unampenda?
Nampenda sana.
Si maisha unamuwestia? Uko sure unampenda?
Hapana, mimi nampenda sana.
Sio maisha unamuwestia? Uko sure?
Yeah, niko sure kabisa.
Kabisa? Kama unampenda, mimi nitawapea 10K. Nikipata ya ukweli unampenda. Ushai mcheat?
Hapana.
Ushai mcheat?
Nikutaka tupatane na yeye sijai mcheat mimi.
Hujai mcheat.
Na uko sure kijana una bibi na watoto?
Niko sure hata hapana sina. Nakaa tu na yeye hadi yeye anajua kwangu tunaendaga huko.
So ni kumaanisha ya kwamba we hujawahi mcheat. Hata huonagi Kinuthia pale shule? Hata head boy. Eh?
Mnaki mtu wa dining hall. Eh?
Uko sure? Unakuwaga na simu? Like serious? Na sasa niwaulize, miaka 10 inayokuja unaona kama mtakuwa wapi na huyu? Tuambie. 10 years to come unaona kama mtakuwa wapi na huyu?
Napanga tu maisha mazuri. Naona tutakuwa tu mbele na watoto tukae familia mzuri. Namuahidi tu anivumilie tu venye hadi wamalize kusoma.
Mr. Senior, let me ask them one question. Acha niulize ndugu yangu hapa. Ha, si umesema yuko na mimba? Tuseme apate msichana na pia yeye afike hiyo age apate waduthi mwingine, utaichukulia aje?
Nilichukulia na uzito sana.
Utawaka kama dragon?
Hapana. Itabidi tu juu maisha maani mambo imempata. Tutaongea tu tujaribu kusolve tu tujue ni aje.
So wewe huwezi taka mtoto wako apate mimba kama hajamaliza shule?
Hapana.
Na mzazi wa huyu una expect ana feel aje sahi? Ama atafeel aje tuseme ajue?
Atafeel vizuri, atafeel vibaya.
Okay.
Ulijuaje uko na mimba?
Nilijua time siku undergo my periods. Time siku undergo my periods ndio nilijua niko na mimba.
Sasa hii mimba iko na miezi ngapi?
Iko na miezi 4.
Miezi 4. So by na mama yako hajajua?
4 months.
Ya kwangi. Alienda Nakuru.
Alienda?
Alienda Nakuru.
Alienda Nakuru. Oh, akawaacha. Uko na watoto wengine?
Niko na sisters wangu.
Wangapi?
Wawili.
Wawili. So wewe ndiye mkubwa ndio unawatunza?
Ah, mmoja ni mkubwa, mmoja ni mdogo.
Sasa unajua Mr. Officer, hawa watu nataka tuwazawadi 10K. Unajua kazi yetu pia ni kwenda tukiwa bless na pesa. Sisi hatutaki kujua wewe wakienda wapatane na ofisa mwingine wapelekwe ndani sauli yao. Maisha si ni yao.
Yao.
Si ni kweli? Madamu unataka apelekwe ndani? Si unampenda?
Wewe unataka apelekwe ndani huyu msichana?
Hapana, hapana.
So si unaona wanapendana?
Aha. Umesema kwa form 3? Oh, so
Hakuna haja ya kuwazuia hii mapenzi yao kwa sababu maybe ni president wa kesho.
Mwenye atazaliwa. Unajua makosa ni gani? Makosa ni mtoto wa shule. That is where the problem is. Mapenzi hata haina boundaries, hatuwezi wauliza.
But kuna kamumea kanamea kwa tumbo. Tukiwa separate tutalea kweli?
Ah, sita. Hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo nayo hatuwezi tukalea.
Hiyo haiwezi.
Eh, si unataka alee mtoto wake? Sawa, mimi nataka basi uniambie kitu ya mwisho. Are you loyal to this man?
Yes.
Uko loyal to this man?
Yeah.
Unakuanga na simu? Iko wapi?
Iko pale
Iko kwa bag ama kwa dudu?
Kwa nduthi.
Sawa, enda ulete.
Nenda kuchukua. Yako iko wapi?
Nipe yako.
Mimi niko nayo.
Mimi nikipata mko loyal to each other, walai nawapenda. Si unajua kazi yangu?
Na mzazi hatajua.
Akijua na tuko na namba zao, si ni kumwambia shika umpigie, muongee.
Sasa unaona wanatumia smartphone.
Yes. Aha.
Usi leta tu, leta tu. Atakufuata, atajifungulia mwenyewe.
Yes.
Leta pia hii. Hii weka kwa mfuko, hata nishike hii basi. Utaanza na gani?
Acha tuanze na huyu msichana.
Okay.
Umemsave aje?
Swiri.
Eh?
Swiri. Eh, Romantic in school.
Swiri. We? Swiri.
Swiri.
Hiyo jina nao ni kali, Mr. Officer.
We.
Hii simu ni yako?
Mm.
Nani umesave Manex?
Ni rafiki yangu.
Sema Manex ni nani?
Ni rafiki yangu.
We?
Rafiki.
Acha nione mnaongelelea nini. Manex, Manex. Baby girl, unaweza nisaidia na pads? Aya, haukuwa na pads? Kwa nini haukuwa nazo?
Nilitextiwa.
Na naona message ni ya lini? Ni ya muhula gani? Mwezi wa 6. Haudiretingi ni before upate mimba? I think ni before upate mimba.
Before upate mimba mwezi wa 6, eh?
Eh, mwezi wa 6 last year, 2024. Eh? Haukuwa na pads. Alafu akamwambia, imagine nilikuwa na expect period sijaona, hata ni Mungu haukunipea pads. Aya. So hapo ndio hukuona periods.
Mwezi wa 6. Kwa tuko Januari, eh?
Eh, so hii mimba imeendaenda ama
Ama alikuwa na ingine akatoa.
Ama ulikuwa na ingine ukatoa?
Hapana, sijatoa.
You never know.
You never, ulikuwa na mimba ingine ukatoa?
Hapana.
Mwezi wa 6 tuko Januari.
Mimi ni anajua. Si mimba ni yake.
Yake hiyo. Angalia angalia.
Babe, si utanibuyia panty? Babe, saa hii sina pesa. Imagine sipati wateja. Mpaka pesa ya panty upati, bro.
Ni wateja wa nini unatafuta?
Ni huyu wanaongea naye.
Ah, oh, okay.
Anamwambia mtafutie panty. Na yeye anamwambia hana pesa.
Ya wateja.
Na huyu ndio unataka kuoa.
Job iko chini.
Kuna hela hii Januari.
Eh.
Ndinamng'ang'ania tu.
Mrembo. Hivyo ndo unaishingi?
Ni kunoma.
Acha niangalie WhatsApp. Hujaweka WhatsApp hapa kwa simu? Nitolee, nitolee. Who is Maron?
Huyu ni classmate.
Classmate, eh? Form 3 bado.
Maron na yeye nakwambia pia ako na mimba. Mko na mimba watoto wawili?
Ni beshte yangu.
Mimba yake ni ya nani?
Ni yake bado?
Hapana.
Na hiyo si yangu hiyo.
Weka kuna Mose.
Mtu nini Mose pia? Mose naye anamuomba pesa.
Mose anakuambia mtumie 100.
Eh.
Eh? Sana ni
Wacha nione. Anapenda kukuita majina kama gani?
Sana sana ananiitaka honey na babe na babe.
Honey na babe. Kizachi hapa ni wewe unajaa kwa screen eh?
Hiyo kuna Naman.
Akitaka hii kitu anakuambianga aje?
Ananihitaji.
Anakuhitaji. Sasa tuone anaambianga watu wangapi. Who is Teacher James? Teacher James ni nani?
Ni class teacher.
Hata namba ya mwalimu wako nayo.
Naona mwalimu anamwambia msichana, jichunge sana na hao watu, naona wanakubeba wadogo. Haya,
Wanakuwana.
Ni alikwambia hivyo au kusikia?
Alimwambia aje?
Aliclick ile NKT.
Oh, NKT. Kupiga mdomo.
Alipiga mdomo. Ni sawa, mimi sioni anything bad bro.
Na hapa ofisa kuna kitu. Kuna huyu jamaa ameandikwa my wife. Huyu mtu ameandikwa my wife. Hebu soma hiyo conversation.
We. Hebu kwanza muhagi kwa sababu hakucheat. Sasa tuone hiyo hali. Mwambie thank you.
Thank you.
Eh. Kwa sababu uko loyal kwake, si ndio? We, hii ni mambo naona hapa.
Ndio huyu
Mnisaidie na hii mic.
Hata hii uko sure umeconfirm kila kitu?
Nimeconfirm everything. Hebu angalia.
Hebu weka hii. Weka.
Msichana, twende pale. Bro, kaa hapo. Usinifuate. Very bad. Ofisa Yuzi. Hii maneno inafanyika hii town. Nataka nikuulize aje. Huyu mtu mlipatana na yeye aje?
Tulipatana tena hiyo
Ushaienda kwake?
Kwa sure umeenda.
Si kwake tunaendanga. Tunaendanga kwa beshte yake.
Unaenda kwa best yake. Kwa nini huendangi kwake?
Aliniambianga alifungiwa nyumba na hajailipia sana kana beshte yake.
Oh, alikwambia alifungiwa nyumba na ukaamini? Kuna message naona hapa anamwambia huyu ni bibi yake. We umbwa hii, hata kama ulinizalisha na ukanipea ukimwi, mtoto anahitaji kusoma, na kama hautakuwa ukinitumia pesa nitakupeleka kwa FIDA. Huyu jamaa akamwambia, hata mimi nilipewa, ndio maana nilikupea. Stop harassing me, ama niende nikuripoti unaniharass kwa simu. Akamwambia kukuharass ni kukuitisha pesa ya mtoto ya kusoma. You are a stupid man ever seen. We?
We. Hebu endelea kusoma.
Akamwambia hata kama ulinifanya venye ulinifanyia, just know God is watching you, na hata nakuombea hiyo nduthi yako iende ikuangushe ukufe, niachange kukuona. Akamwambia, si wewe tuliachana na mimi nikapata mtu mwingine, wachana na mimi. Akamwambia sinasikia unaonekana na watoto wa shule, you stupid young man, endelea kuharibia watoto wa shule maisha, utakuja kuona wakati serikali itajua. Akamwambia kuna wako nimeharibu. Jesus.
Unaona ameambiwa.
Hebu soma hiyo ingine.
We, kuna wako nimeharibu. Na akamwambia wewe usijali, endelea tu kusambaza ukedi vile ulinisambazia umbwa hii.
Kocha, kuna message nyingine naona hapa chini ya Mama Mary. Eh?
Mama Mary. Hebu soma hiyo ya Mama Mary.
Anamwambia honey, nimekwama Nakuru, si unitumie 200 nirudi. Akamwambia nakuwekea ina few. Na aki Na haki imagine hata Mary walifukuzwa shule, si utanitafutia tadhao moja ni nimpatie aende shule Monday. Ulikuwa umefukuzwa shule?
Ngoja, huyu ni mama ya huyu.
Sijui. Anamuita Hani.
Babe, what is not happening?
Kuja, kuja, kuja. Acha mambo mingi. Kwanza kuja. Acha turudi nyuma kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Huyu mama ni mama yako.
Cheki. Hii nyingine anamwambia, babe, mbona jana haukukam? Akamwambia, imagine nilifungiwa nyumba saa hii nakaa kwa best yangu. Utakamu huko? Akamwambia ya. Hebu ona ingine hapa. Acha tuende mbele kidogo. Babe, imagine na feel ni kama niko pregnant na niko na stress za Mary vile atasoma na siko kale kaliingia form 1. Aya, mko na kasichana kaliingia form 1.
Sasa yako anaingia form 1. Mwenye amekufuata?
Huyu jamaa akamwambia tutatafuta, usijali, si unaona niko na duthi mpya. Akamwambia na hiyo duthi ni yako ama ni ya ule mzae wa pale juu ulikuwa unaniambia anakubaia? Akamwambia hapana, hii ni ya Samii, anakuanga na duthi 10. So hata huyu duthi si yake.
Nikupewa amepatiwa ndugu.
Eh, amepatiwa ahasuringi naye
Abebe, hustle naye.
mpaka hiyo mama ako na mimba.
John, hata sistahili kukuita babe. What is not happening? Unanikula na unakula hadi mama yangu.
Hapana, hiyo ndio hapana.
Jesus.
Hapana, sifai hata kukuita babe. Sifai hata kukuita babe. Unanikula hadi unakula mama yangu.
Hapana, hapana,
Unapea, ulinipea ukedi, ulitoa wapi ukedi? Unanikula, unanikula, unanikula kula hadi mama yangu.
hapana,
Mbona unakula hadi mama yangu?
hapana, hapana. Nisikie, nisikie, nisikie. Kwani huku unaona mimi ni mgonjwa wewe?
Na mbona ungeniambia?
Sasa unaona wewe huku unajua ngojea tu.
Mbona ungeniambia before to date? Yaani hadi mama yangu ako na boli yako.
Ati wewe ni mgonjwa?
Naongojea ni nini? Naongojea ni nini? Naongojea ni nini? Nishinde nikiongojea?
Sikia tu, wewe sikia, sikia tu.
Mbona ungeniambia?
Kumbe jamaa ni mgonjwa huyu.
Hapana,
Mbona unanikula, yani unakula hadi mama yangu, unanikula hadi unakula mama yangu we.
Jesus.
hapana. Huku unanisikia wewe?
Oh my God.
Ni nini? Mbona ungeniambia?
Wewe huku unanielewa?
Mbona ungeniambia?
Hmm?
Mbona ungeniambia uko na ukedi?
Sitakwambia man.
My God.
Mkubwa niongee na huyu mtu.
Mbona ungeniambia?
Hapana, nielewe tu.
Sasa umenipea ugonjwa, umenikula hadi unakula hadi mama yangu we. Uko na bibi na watoto na unakula, unanikula hadi unakula mama yangu.
Acha fujo, acha fujo, acha fujo mzee.
Sasa hii ni maneno gani office?
Huyu tulia, tulia, acha fujo.
Niache, hebu niache. Mi kwanza usiniite babe.
Acha fujo, huyu acha fujo mzee.
Usiniite babe please, niache.
Kwani yako anaona kama ni mgonjwa?
Acha fujo. Sikia tu mambo inaendelea tu hapo.
Eh? Na unauliza hiyo swali.
Hapana mkubwa. Hapana.
Mbona hakuwa anaona kama wewe ni mgonjwa? So wewe ni mgonjwa?
Sasa unajua mimi hata nikutana tu na mama yake akanidanganyilia.
Mama yake alikudanganyilia.
Akakwambia aje? Vile nakupenda.
Ananiambia venye ananipenda, ananipea pesa excess, nampeleka mahali ananilipa 200 na nipalipa chwani.
Aha.
Mambo inakuwa mingi tu. Oi Ben, sikia.
Usiniite babe.
This is a lot.
Usijaribu kuniita babe, umesikia? Usijaribu kuniita babe.
Sikia.
Usijaribu kuniita babe.
Jesus Christ. Na huyu ni mtoto wa shule.
Mtoto wa shule
Imagine.
Hapana.
form 3.
Huyo nimejaribu kuficha hii maneno maana hata sijui.
Ulikuwa unataka kusambazia watu wangapi?
Hapana.
Ulikuwa unataka kusambazia watu wangapi?
Hebu niulizie bibi yake ako wapi?
Oh my God.
Hapana, usipige maana ya simu, tuongee tu tusikizane.
Siwezi, hakuna kitu nasikizana na wewe.
Jesus Christ.
Mbona ungeniambia mapema pia mimi nijijue? Nijijue niko na ukedi nianze kumaliza madawa na niache hadi saa hizi napata ugonjwa.
Nilikuwa nataka nikwambie tu pole pole, nilikuwa nataka tu nikwambie tu pole pole, nilikuwa nataka nimwambie tu pole pole mkubwa.
Eh?
Nilikuwa nataka nielewe tu pole pole.
Pole pole gani hiyo miaka yote na saa hizi ndio uniambie pole pole?
Jesus Christ.
Tuongee tu na yeye.
Tukiambia watoto wasome hawataki
Ulikuwa wapi kuniambia?
Wacha ni hao watu wamekuja wamekwambia maneno hakuna.
kusoma.
Hebu niache, usiniguze.
Hapo anataka kujulikana.
Si umesikia te
Kai.
Mama yake.
na unasikia ameweka mpaka mimba.
Hapana, unajua
Kwani mamako anakunywanga pombe?
mwanzo wa kilabu mama yake.
Eh? Anauzanga club?
Anazaa kila.
Nimekuja kazi za msikiti.
So wewe
Mzee.
Usiniite babe.
Nione sasa
Usiniite babe. Usiniite babe. Haujui jina yangu.
oi Mary.
Haujui jina yangu, niite jina yangu.
Najua jina yako. Maneno tutafanya aje hii mambo maana kai.
My God. Jesus Christ.
Nilikuwa nimeamua kulea mtoto mimi.
We.
So umepea wangapi? Apart from
Huyu mtoto wako si baby. Siwezi beba mtoto kama niko na mimba.
Huyu na bibi yenye niko na yeye, nilikuwa na yeye nikaachana na yeye na watoto wawili.
Wawili.
Hiyo ndio aliniletea, akaniletea ugonjwa, nikajuana na hao watu, kumbe hata nikapata nimeambukiza huyu na mama.
Na kwani mbona ungeniambia ni uko na ugonjwa? Ungeniambia nikae nikijua.
Nilikuwa nataka ujue pole pole.
Nikae nikijua polepole ndio nini?
Sikuwa nataka tufike hapa, tunaweza pigana tu. Mnene ongea tu na yeye tu atulie tu. Tuongelea nyumbani wewe.
Usiniite babe. John, usiniite babe. Au nijui jina? Niite na jina yangu.
Uko nayo, yeye ako nayo, baba yake ako nayo. What is this?
Tutakunywa dawa. Mimi nakunywa dawa.
John unakunywa, unataka kila mtu ashinde amekunywa dawa. John unakunywa dawa, unataka kila mtu ashinde amekunywa dawa. John unakunywa.
Bwana oi.
Hebu niache.
Ofisa ongea na yeye.
We?
Hii mambo hapa unajua hata huwezi kusaidia hapa kidogo.
Sasa utasaidia aje?
Oi, nini utatusaidia aje hapa mimi?
Form 3 students.
John, usijaribu kuniita babe.
Oi, Mary, Mary.
Yangu na yako imeisha leo. Huwezi niharibia maisha alafu nikuite
Hii ni maisha gani hizi?
Bwana, Mary nakupenda.
babe. Hapana, usijaribu kuniita babe.
Unipe mic yangu.
Usijaribu kuniita babe wewe.
We?
Oi, vile nakupenda sana Mary.
Usijaribu kuniita babe.
Oi, Mary, oi, Mary nakupenda Mary.
Usijaribu kuniita babe wewe. Wewe unaweza niita babe alafu niambie ati unaweza niharibia maisha kila siku.
Oi, Mary, Mary nakupenda Mary. Oi, kai Mary nakupenda man.
Mbona ungeniambia mapema? Umeniharibia maisha saizi ni miaka ya ngapi niko na wewe?
Oi, Mary nakupenda sana.
Ungeniambia mapema.
Oi, nakupenda sana.
Wewe unameza dawa alafu unaniacha mimi sijaribu.
Hapana, oi, nitakugaia zangu.
Usijaribu kuniita babe.
Oi, nitakugaia dawa zangu kweli.
Usijaribu kuniita babe. Mimi hata hii maisha sitaki.
We, madam.
Nakumbuka watu sitaki.
Wewe. Hey.
Usijaribu kuniita babe.
Ebu, yuzi. Ebu come.
Usijaribu kuniita babe.
Wewe.
Usijaribu kuniita babe.
We, madam usijue. Wewe.
Wewe, wacha, wacha.
Hey. Sasa hii ni maneno gani hii hizi?
Ni nini shida bana?
Eh? Tulia, tulia madam.
Tulia bana.
Sitaki maisha tena.
Ngoja, usifanye hivyo unataka kufanya.
Ngoja, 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 ngoja.
Sitaki maisha tena na
Don't do
Hapa ni
ameshanipea ukimwi.
that. There's a life after this. Hmm? Sasa mbona unajirusha kwa mto bana? Mbona unajirusha kwa mto? Eh?
Unajua, wacha, wacha, wacha.
Sitaki life tena.
Wacha hiyo maneno bana.
Wacha kukazana bana. Tulia bana. Eh? Sasa ukijirusha hapa alafu
Alafu what will happen? Eh?
kwani unafikiria si watu
Kuna maisha ingine after this. Sawa? Eh? Wewe unaenda wapi?
Hey, wewe kijana wewe.
Shika huyo yuzi. Shika. Wewe unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Yuzi, shika huyo. Jamaa ameenda huyo. Madam, usijaribu kujirusha. Hmm? Sasa hii ni maneno gani? Eh? Madam. Eh? Hii ni yako? Hmm? Eh? Ameenda. Ameenda.
Ametokomea huko lakini huyu si anajua kwake.
Si wewe unajua kwake?
Anatupeleka huko kwake.
Hii ni maneno gani?
Tupeleke kwa gari.
Hii. Ama tunaweza beba ile kofia kwanza ikue kama nini? Tunaweza pata vidole hapo.
Madam. Madam.
Huh?
Madam. Hey, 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 hey. Wewe anaitwa nani?
Anaitwa Mary.
Mary. Hey.
Mpe first aid bana. Hizi vitu lazima tutajaribu venye tutafanya hizi. Unaona hizi?
Hey, Mary.
Hizi tukipeleka police station hizi watazitumia kumpata huyu jamaa.
Mary. Peleke. Mary. Mary.
Hmm?
Hey. Mpeleke huko kwanza.
Madam.
Hey.
Paka maji kai.
Paka maji. Hebu mzuie juu kuna.
Tumpe first aid bro. Tumuinamishe. The other route. Kuja hivi. Kuja hivi.
Chunga, chunga. Pole.
Nataka uinamishe kichwa iangalie chini.
Huko.
Na huko.
Angalia.
We.
Hey, hey, hey.
Hivyo.
Hey. Hey. Shh. We, Mary.
Kai.
Mary.
Hii ni maneno gani?
Mary. Hey. Hey, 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 hey. Mtoe sweta. Mtoe, mtoe, mtoe sweta. Mary.
Angalia, angalia.
Wa kijana amehepa. Mary.
Sasa hii ni maneno gani bro?
Mary. Hey.
Acha tumfanye ile Kijamaika nini?
Eh?
Kisoja. Ameamuka.
We.
Mary. Mary.
Mary.
Yes. Kwa sawa.
Hey.
Mary.
Mary.
Unamuona pale? Eh, uko sawa? Mweke kwanza relax kidogo.
Hapa hata ina maana. Sio tufanye.
Anafaa iname hivyo.
Ainame hivyo.
Eh.
Mary. Mary.
Mary, uko sawa?
Fungua macho.
Acha.
Fungua. Fungua macho.
Hivyo.
Fungua, fungua. Fungua.
Hiyo ni style ya KDF ya mtu akifaint. Inasaidianga sana.
Mary.
Usijali, sawa?
Sijali, sawa. Eh,
Mungu ako pamoja na wewe. Ama tunaweza mpeleka hospitali.
Itakuwa best kama.
Eh?
Una feel aje?
Naumwa na kichwa.
Kichwa.
Unaumwa na kichwa?
Pole, pole.
Tumpeleke hospitali. Bagi yako iko wapi?
Bagi yako? Hata hajui, acha niangalie.
Mister, Iko pale. Utaweza kutembea? Hebu simama. Unaumwa na kichwa? Pole. Sawa. Yuzi, tumpeleke hospitali. Eh. Beba mpaka hizo kofia za huyu jamaa zinaweza tumika kwa polisi. Juu this is a police case. Eh? Usijali. Mungu anakupenda, sawa?
Mic moja iko.
Niko nayo. Niko na zote hapa. Unaumwa na kichwa? Itabidi tumpeleke hospitali.
Ah?
Juu unajua hata unaweza pata Mungu amemlinda.
We.
Eh? Na upate hana hiyo virusi.
Unaweza pata hata We.
Si kweli?
Mtoto wa shule yake. Jesus Christ.
Mungu anakupenda sana, sawa?
Eh?
Don't regret, eh? Uendelee na masomo vizuri. Na utakuja ukue mpaka daktari mkubwa wa Kenya, sawa? Si unasikia unapata C So ni kumaanisha ukisoma vizuri hata kupata B plus unaweza pata.
We.
Si ni kweli?
We.
Headmaster wenu anaitagwa aje? Principal.
Wa shule.
Kwani unafeel kuanguka? Uko sawa?
Anafeel aje?
Niko sawa.
Mr. Yuzi, hawa watoto wetu tutawafanyia nini?
Eh. Kai. Na vile yako mdogo, form 3.
Kwani huyu jamaa wa Duthi anakujaga kwenu mama yenu akiwa? Eh?
Na mama yako na nini aje?
Na walijuana aje? Ama hujui? Oh, alikuwa anakuja?
We.
Alikuwa kwa shosho yako? Na huyu mtu amekuwa akitumia CD.
Yeah.
Anatumia CD na saa zingine hatumii. Leo alikuwa anatumia.
Na yeye.
Leo hakutumia. Director, kata hiyo kitu.